A quick one. Does mutation plan indicate the coordinates? Sasa kwa majina ni Njogu Surveyor. Hii ni Land Surveying Civic Education class. Sasa mfuasi anauliza kama mutation form iko na coordinates. Tujue wakati tunasema mutation form ama mutation plan ni ya general boundaries. Wakati tunasema survey plan ni ya fixed boundaries. So mutation plan ikiwa general boundaries hainanga coordinates, hainanga georeferenced coordinates. Wakati tunaongea about survey plan, ujue controls zimeextendiwa na zimeconnectiwa to the national grid, alafu zimepelekwa Survey of Kenya. Hizo coordinates, the georeferenced coordinates, zikapewa TCNST after zimeauthenticatiwa na Director of Surveys pale Survey of Kenya. Survey of Kenya. Tumepatana? So wakati najua, lakini kwa ground mutation siku hizi mnaziona zikiwa na coordinates, either zinakuwa na coordinates za UTM ama WSG 84. So hizo ni localized coordinates. So what happens kama mtu ametumia GNSS equipment, ni ile mashine yenye tunatumianga ile RTK, na amegawanisha block kama let's say 33 acres, huwa wanaweka localized coordinates. So hizo localized coordinates, what happens ni those are not the actual coordinates, those are local coordinates, those are not geographical coordinates. Tumepatana? So kwa sababu zile coordinates zimekubalishwa kwa survey plan, uanga ziko georeferenced. So georeferenced inamaanisha zimeconnect to the national grid. So inamaanisha ile coordinate mahali imewekwa kwa atlas ya Kenya tunaweza itoa kwenye iko, lakini hizi zenye zinatoa kwa mutation form, ile coordinate hatuwezi refer kwa atlas ya Kenya kwa sababu ile ni local coordinate. So inamaanisha yule surveyor alifika kwa ground akatumia GNSS equipment yake akalocalize coordinates, kulocalize coordinates. So surveyor mwingine akikuja kutafuta beacon ama something, anafaa tu kuchukua point mbili, point moja aorient nayo, alafu ingine ya check. Akicheck ana localize na ile ground, na kama kuna kwa ground tu surveyor akikupata kwa hiyo block moja beacon moja na apate coordinates zake, hizo zingine ataweza kuziweka. But surely mutation form yenye iko under general boundaries haifai kuwa na coordinates. Tumepatana? So zenye tunaona zimewekwa UTM ama WSG 84, zenye wanga zimewekwa, those are local coordinates na ni za kulocalize. You get me? Kwa sababu inamaanisha yule surveyor alitumia GNSS equipment, na anytime you use GNSS equipment, hata kabla uweze kuchukua a control that iko na TCNST pale Survey of Kenya, a control point yenye inajulikana iko na X, Y na Z, hiyo ndio control point. Hata regardless ya kutumia hivyo GNSS equipment lazima itoe coordinates za kila mahali. So I think tumepatana. Civic education at its best. Majina ni Njogu Surveyor, Alama Land Surveyor. Kama una swali yote ya something about survey ukiona online, always tag me along, tell me to comment. Na kama una swali, my number is in the bio. We normally say WhatsApp us ama text us, I'll be able to get back. Alafu we charge a consultation fee kukujibu swali yako in the land surveying. Thank you.